Shule binafsi pamoja na vyuo vikuu vimekuwa msaada mkubwa sana Tanzania. Na nadhani Mheshimiwa Kitila Mkumbo, sikumbuki nani alisema hili. Hivi tulikuwa tunaona watoto wetu wadogo wanaondoka waenda kusoma Kenya, waenda kusoma Uganda. Leo mabasi shule zikifunguliwa huoni wanakwenda. Shule zimetufuata nyumbani. Zimetufuata nyumbani. Tunazifurahia, tutazilinda, tutazitetea. Narudia tena Mheshimiwa Mulugo kwa kusema ukweli hapa kwamba tumekutana mara nyingi sana na kuongea. Kwa kweli ndio mwendo wetu na tutakwenda kufanya kazi hivyo hivyo mbele ya safari. Tutakaa pamoja, tutaendelea. Na niwaambieni ukweli kwa maelekezo ya rais wetu. Hizi vyuo binafsi tumetenga hela kwenye hiti kwa vyuo binafsi kuwasomeshea waadhiri wao. Ni mara ya kwanza serikali inatoa hela kwenda kusoma, utaenda kusoma overseas, unaenda South Africa, unalipiwa na serikali kwa sababu unafundisha chuo binafsi. Kwa hiyo serikali hii haioni kabisa sekta binafsi kama ni wapinzani. Lakini sasa juzi tulivyokutana mara ya mwisho, alikuwa mwenyekiti wa wamiliki wa shule alisema kitu kimoja na nitakirudia kwamba na sisi sekta binafsi tusaidie na serikali inapopambana kwa mfano wizi wa mitihani, tusionekane sisi tunalalama kwamba serikali kwa nini tunapambana na wizi wa mitihani, na sisi tusaidiane kupambana na wizi wa mitihani. Na yeye mwenyewe ni owner wa shule akasema, mimi binafsi niligundua nilikuwa natoa motisha kwa walimu wanafanya vizuri, wakawa wana organize wizi wa mitihani, nimechukua hatua. Hiyo ilitoka sekta binafsi yenyewe. Kwa sababu sisi tunapopambana na wizi wa mitihani hatupambani na sekta binafsi wala sekta ya umma. Na sisi tuliofanya mapitio ya mitaala katika mikutano yetu yote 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 kabisa, tumekuwa tukiita sekta binafsi, wamiliki wa shule, walimu kutoka sekta binafsi wote wameshiriki, na ukweli wametoa mchango mkubwa sana hapa. Sasa vitu viwili ambavyo vimesema kwamba pengine ni dalili kwamba sisi tunapambana na sekta binafsi. Ili sikutarajia nitatoa tena maelezo. Ranking of schools. Oh, mmeondoa 10 bora kwa sababu hamsipendi shule binafsi. Nilieleza vizuri hapa. Lakini sasa niulize swali. Oh, mmeondoa ushindani, kwa hiyo shule zetu zitaboronga. Ushindani gani tumeondoa? Bado tunatoa A, tunatoa B, tunatoa C. Tunatoa first class, second class na tunatangaza. Si ushindani huo? Samia Scholarship unapewa kulingana na performance yako na tunatangaza. Si ushindani huo? Na kwenye Samia Scholarship wako wanafunzi wametoka private sector ambao wamepata Samia Scholarship. Si ushindani huo? Tunachosema sisi, ushindani lazima utegemee kigezo kinachokubalika. Sisi tunashindanisha wanafunzi waliosoma masomo ya sayansi na tumewapa scholarship, full scholarship, ambao sisi wizara ndio tumeamua itwe Samia Scholarship. Tunaangalia perform vipi na tunakutaja. Na tumesema hivi kuhimiza watu washindane, kwa sababu wanafunzi hao wamekaa kwenye mtihani wa physics, wafanye mtihani wa physics wote wanakwenda. Kushindanisha shule ni tofauti na kushindanisha wanafunzi. Kwani Kenya haipendi private sector? Mbona imefuta kutoa best schools kwa kutegemea vigezo vya mitihani? Uganda je? UK je? Sasa sidhani kama na haja kurudia tena maelezo tuliyosema. Tunachosema, tutaangalia vigezo bora vya kushindanisha shule, sio vigezo vya kusema kwamba wewe tu kwa sababu wanafunzi wanafanya vizuri sana wewe ni shule bora. Na nilitoa mfano mdogo sana hapa, nirudie tena. Hivi shule ambayo imechukua wanafunzi wenye C, C, B, alafu wale wanafunzi wakatoka wote A, na shule nyingine imechukua wanafunzi wote A, wakatoka wote A, wewe unadhani shule gani bora? Je, mnafahamu kuna shule zina matawi mawili? Moja huku anayefeli anahamishwa kwa nguvu, mzazi hapewi choice. Hapewi choice. Wewe tunakuona mtoto ameugua, tunatarajia shule sasa imlee, imsaidie, badala ya kumsaidia namtoa ili wabaki kupata A. Ushindani huo hauna afya sana. Lakini wanaotaka kutangaza matokeo yako hadharani. Serikali haiwezi yenyewe ikasema hii shule bora kwa vigezo ambavyo wanataaluma wamevikataa. Na machapisho yako mengi na nchi nyingi zimeacha. Kwa sisi hatuwezi lakini mtu akitaka kusema kwamba Association of Private School Owners wakitaka kusema haya hii ndio wasituweke sisi, matokeo tunatoa hadharani. Sidhani kama na sababu ya kuelezea hili. Kwa nini watu wanadhani hii ni kupambana na private sector? Kwa hiyo wale nchi hao, hizo nchi ambazo kwa kweli ndio private sector zimekubua wameacha. Sasa watu tunawahitaji. Sisi hatuwezi kupambana na private sector kwa sababu hiyo.
Hata kidogo, na hatuna sababu ya kufanya vile. Na tunafurahi wanapofanya vizuri, na ndio maana Samia Scholarship wako watu walisema angalia watu waliosoma private wasipate. No, tumesema tunataka wanafunzi waliofanya vizuri waje wao madaktari wazuri sana, waje wao maengineer wazuri sana. Kwa haijalishi unatoka wapi, wametoka wengine fedha school, wametoka private school, wameenda wamepata Samia Scholarship kwa mashindano hayo. Kwa hiyo mashindano hatujakataa kabisa, na kuomba naombeni dhana hiyo tuache. La pili, mitihani. Kwa nini Olympio kulikuwa na wizi wa mitihani hamkufungia shule kama kituo cha mitihani? Lakini shule binafsi mnakuwa na haraka sana ya kufungia. Cha kwanza, wanafunzi wote wanaohusika na wizi na udanganyifu wa mitihani tunafuta matokeo. Haijalishi anatoka shule ya umma au shule binafsi. Na rekodi zinaonyesha. Haijalishi. Haijalishi. Lakini shule inayofungiwa kwa kituo cha mitihani ni shule ambayo tumeona kulikuwa na organized effort ya kuchiti ndani ya shule, mfumo wa kitaasisi wa kufanya udanganyifu. Sio mwanafunzi mmoja mmoja. Hata shule binafsi ambazo unakuta mwanafunzi mmoja mmoja amechiti, hatuzifungii. Nitatoa mfano miwili. Mmoja mnaofahamu. Iko shule moja mlisikia binti moja analalamika, mimi namba yangu ya mitihani nilibadilishiwa. Nikawa nalalamika. Nalalamika, hawataki. Mtihani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ule wa mwisho ndio akatubadilishia namba, wakarudisha ile namba yangu ya mwanzo. Alafu akaitwa na walimu wote wakaambiwa msiseme kilichotokea. Tusingejua kama yule binti asingetoa taarifa, sio jamani? Alivyotoa taarifa tukachunguza tukagundua ni ukweli. Hiyo shule ilikuwa one of the best, 10 best at some point. Shule hiyo nadhani iliongoza mkoa, kwenye mkoa ikawa one of the best. But this organized. Yani sio kwamba mwanafunzi amecheat, lakini walimu wameshirikiana, wamebadilisha namba za mitihani, wamempa huyu huyu for whatever reasons, halafu baadaye wanabadilisha, halafu wanaita wanafunzi wanaambiwa msiseme. Kwa hiyo hata watumishi wa umma walikuwepo, tumewachukulia hatua, na wale tumefunga kama kituo. Sasa hiyo tumefunga kwa sababu ya kuchukia private sector. Mfano mwingine, iko shule mwanafunzi kaingia na simu, hairuhusiwi, lakini amemanage kuingia na simu. Ameingia kwenye mtihani akawa anapiga picha maswali, alafu amemtumia mwenye shule, alafu mwenye shule nje akapanga watu wa kusolve matokeo. Sasa huyo tunamtetea private sector, mtakuwa mnafanya kazi nzuri sana, msitetee hiyo private sector, msitetee hiyo kwa sababu, msitetee kwa sababu private sector inafanya kazi nzuri sana. Hawa wachache wanaweza wakatarnish image. Huo ni mfano, lakini kwani private sector tu tunakwenda hapa ninavyozungumza, wako watumishi Shinyanga wako ndani. Alikuwa afisa elimu kwanza, alihamishwa haraka haraka, akakimbia, nadhani alipelekwa Tukuyu, tumemfuata, tumemdaka, tumemrudisha, yuko mahabusu kwa wizi wa mtihani organized. Wako polisi wako ndani, kwani polisi ni private sector? Afisa elimu ni private sector? Na sisi tunadili zaidi kwa nguvu kubwa zaidi na maafisa wetu ambao tunagundua wanaiba. Hao ambao tumewakuta, tuliwakutaje? Mtihani umeibiwa Serengeti. Yaani kwa kufungua mtihani mapema, kwa kufanya mchezo, kupiga picha, umetumwa kwenye simu, Kahama. Sasa hamwezi kujua system tulionayo sasa hivi, ukiiba mtihani rahisi sana kukudaka. Kama watu wamedakwa, simu zimekamatwa, tumeangalia zimetoka hapo, tumekwenda kule, tumegundua polisi aliyehusika kulinda mtihani hao wako ndani. Afisa elimu yuko ndani. Na hili hawa ni maafisa wa serikali walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo sio vita dhidi ya private sector, na kuombeni sana. Kwa nini tufanye vita dhidi ya private sector? Kwa nini? Kwa hiyo Olympio hatukupata mfumo wa kitaasisi wa wizi. Ni kweli walikuwa wanachiti, wamepatikana, wamefutiwa matokeo, kama ambavyo kuna shule za private ambazo tumekuta watu wamecheat zikafutiwa matokeo. Shule moja ya Mwanza ilichukua muda kabla kuiondoa kama kituo cha mitihani, kwa sababu tulikuwa tunafanya uchunguzi. Kwa hilo nipenda nilizungumze sana, kwa sababu nisingependa private sector ione kama tunapambana nao ili iweje. Lakini wizi wa mitihani hakuna mtu atavumilia mahali popote kabisa. Tushikamane, private sector na public sector, tushikamane, tupambane na wizi wa mitihani. Lakini shule hizi za private nzuri sana, nyingine wala hazifanyi mtihani wa NECTA.
Wanachukua mtihani wa Cambridge wanafanya. Tushikamane jamani. Na wanafanya kazi nzuri. Na mimi I can promise na rais wetu, kwa sababu rais wetu kwanza yuko hivyo, hatuwezi kupambana na shule binafsi hata siku moja.